Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Shangilia tena kwa makofi ikiwa umemshangilia Bwana. Usibaki wima, keti tusome neno la Mungu. Amen. Mara moja tunasoma Biblia, tuanzie hapo. Matendo ya Mitume 28 mstari wa kwanza hadi 6. Biblia, acha nitasoma, utasoma ifuatayo. Tulipokwisha kuokoka ndipo tulijua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote, kwa sababu mvua ilinyesha na kwa sababu ya baridi. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto, akamzongazonga mkononi. Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakose mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, hakika haimuachi kuishi. Lakini yeye akamtikisia motoni asipate madhara. Wao wakazani ya kuwa atavimba ama kuanguka chini na kufa ghafula. Na wakiisha kumwangalia sana na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wakasemezana kwamba yeye ni Mungu. Amen. Ambia jirani yako kwa ajili ya moto. Moto. Aha. Ujumbe mfupi tulio nao kwa dakika chache kwa kuhitimisha mkutano wetu kupitia ibada ya kwanza ni kusema kwa ajili ya moto. A cause du feu. Mwingereza mmoja aongee kwa Kiingereza nisikie. Because the fire. Because of fire. Haya, sema because of fire. Sema kwa nguvu, because of fire. Alafu sema kwa Kifaransa cause du feu. Sema sasa kwa Kiswahili kwa ajili ya moto. Sema kwa lugha yako sasa. Sema kwa lugha yako. Tuchanganyikiwe. Mwambie jirani kwa lugha yako. Shangilia Yesu kwa makofi kama unataka. Haleluya. Haleluya. Wiki nzima tumeongea kuhusu maombi ya toba kwa ajili ya ardhi yanaweza kufanya mtu atawale na amiliki. Maana pana tofauti kati ya kutawala na kumiliki. Unaweza kutawala na umiliki. Unaweza kuishi maeneo kwa muda umepewa, lakini hauempoze pouvoir yako. Wanaweza kupa neema unaitumia vibaya. Wanaweza kukupatia jina unalitumia vibaya. Wanaweza kukupatia heshima unaitumia vibaya. Wanaweza kupa kazi unaitumia vibaya. Lakini nataka mtu atawale na amiliki. Yaani upewe neema na uitumie ipasavyo. Uitwe na ujikalifie. Amen. Biblia inasema maneno ninayosoma hapa. Mtu wa Mungu Paulo alipitia nyakati ambazo zilituma wakati mwingine waandishi wa Biblia wanasema alilipa yale aliyoyafanya kwa jina la Yesu kinyume cha Yesu. Sijui unaelewa nasema nini. Alilipishwa yale anafanya kwa jina la Mungu kinyume cha Mungu. Lakini nisibaki hapo. Maandiko yanasema katika safari yake ya mwisho Paulo alikuwa mtumwa, akifungwa aende kuuawa, na waliompeleka hawakumthamini kwa sababu walimjua yeye ni mtumwa, walimjua yeye ni mfungwa, walimjua yeye ni kondanyamo, walimjua yeye hana kazi, walimjua yeye amemwasi Mungu. Katika safari ya 14 siku Mfungwa akaokoa wanaompeleka, mfungwa akanusurisha maisha ya waliomwinukia, mfungwa akajitukuza juu ya mamlaka iliyomweka chini ya kongwa. Katika safari ya meli iliyopasuka, Paulo hakujipenda mwenyewe. Dunia inaweza chezea wenye haki, lakini kwa ajili yetu dunia inaishi, kwa ajili yetu dunia ina mwelekeo, kwa ajili yetu dunia inakombolewa, kwa ajili yetu dunia inapata nuru, kwa ajili yetu Mungu anasimama, kwa ajili yetu hata wewe na wewe unasema hapa, sema kwa ajili yangu. Presence yako mfamia yako ni ishara. Presence yako mwa hii Goma ndio amani ya Goma. Hakuna aliye juu yetu. Hata watu wanakukataa watakuona tu. Hata watu hawakutaki utakuwa tu. Mungu hakulomba mtu ruhusa kusudi wewe kuwe. Wanaendelea sana na hao watu, meli ikapasuka, wote wakajitupa baharini. Kila mmoja akakamata kitu alichokuwa nacho ajiokoe maisha. Paulo akasema hata mmoja wenu hatakufa wala unywele wake hutaharibika. Acheni mizigo iharibike, lakini watu watasimama tu. Hata kama shetani amevuruga kila ulicho nacho, presence yako itazaa maradufu vile ambavyo vimeharibika. Inaitwa restoration, inaitwa urudisho. Mtu aseme urudisho. Pana vitu ambavyo shetani alikusudia akafikiri vikiisha unamalizika, kumbe akakupa promotion, kumbe akapermettre Mungu akukumbuke, kumbe akaleta mwelekeo wa maisha yako kinyume cha kawaida, kumbe akakusukumia katika mikono ya Mungu, akakuangushia katika mpango halali wa kimungu. Ndiyo maana mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana anamponya nayo yote. Usishangae ukafikiria mahubiri yetu yamechanganyikiwa siku hizi. Sisi tunajua Kongo iko kwa kipindi cha urudisho. Ndiyo maana Mungu ameweka mioyoni mwetu neno la urudisho. Tunatamani watu ambao wana imani isiyotetemeka. Tunatamani watu ambao wana maono yasiyokuwa maono ya kuku, watu wanaona mbali. Tunatamani watu ambao wanaishi Mungu wa sasa hivi. Tunatamani watu ambao watarudisha plenitude de Dieu katika societe yetu, yaani yale ambayo yalipotea, yale ambayo yaliliwa na nondo, yale ambayo yaliliwa na parare, yale ambayo yaliliwa na madumadu, yale ambayo yaliliwa na wadudu wabaya na hayawani wa nchi na hayawani wa ulimwengu, Mungu amekusudia kuyarudishia Kongo.
Come on, come on.
Haleluya. Kila mtu aliyefikiri tunamalizika sasa hivi anaenda kuona mshangao. Na hapa ninanena kama nabii wa Bwana, Kongo inaenda kusimama na mvuto usio wa kawaida. Neema ya Mungu imefunuliwa na hakuna mtu atakayekataa tusiendelee. Hata kama tulikuwa katika udhaifu, nguvu za Mungu wetu huonekana katika udhaifu. Kile kilichozaniwa kwamba ndicho kinatufanya tusisimame, Mungu atakipindua na kuingiza uwezo wake. Watu wengi walimtumikia Mungu, watu wengi walimwimbia Mungu. Na siona sura zingine tumekutana miaka 14 iliyopita, ziko hapa, walikuwa katika machozi. Mwenyezi Mungu wa zamani zote, Mungu wa Israeli, amenituma nikunenea kwamba wakati wako wa mageuzi umefika, wakati wako wa mapinduzi umefika, wakati wako wa mabadiliko umefika. Ambia jirani, wanasema enenda kwa uwezo ulionao, maana wewe ni shujaa. Deception ya Gideoni ilituma Usiseme niko Panzi, usijiite kilulu. Hauishi tu kuna mtu alikuhurumia, unaishi kwa kusubiri mpango wa Mungu. Peu importe position uko nayo, unakuwa katika position ya mpango wa kimungu, hakuna atakayekatalia. Utapenya, sema nitapenya. Utapenya na kuvunja zile ngome za mapepo na mamlaka ya shetani ambayo imesimama juu yako. Maana anasema hivi, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme za anga na mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Come on.
Tena Mungu atasimama, atatupa mamlaka juu ya adui zetu, naye atawaseta chini ya miguu yetu. Nilipenda Daudi anasema hata wanavimbana, Mungu anafanyizia fete mparsele zao mbele ya macho yao. Tukulie pale kwenye wao walisindia. Sijui kama naongelea mtu. Waandaa meza mbele yetu machoni pa watesi wetu. Wakati wanafikiri utaharibika, kumbe unaanza kusimama. Ninajua umeokoka, hutaokoka mara pili. Ninajua umemwamini Yesu, hautamwona mwingine wa mpya. Ninajua una kanisa nzuri, hutatafuta lingine. Inayokubaki ni kupokea urudisho wa kila alichokiharibu shetani katika jina la Yesu Kristo.
Come on, Bishop.
Yes Lord.
Come on, come on.
Hakuna sababu ya wewe kulialia, hakuna sababu ya wewe kuleta muhali. Ni wakati wa kusimama kwa miguu yako na kuambia maisha ninapita. Hata kama ni bahari ninapita, hata kama ni moto ninapita, hata kama ni magumu ninapita, maana ninaenenda kwa uwezo nilio nao. Bwana ameruhusu fimbo yangu ifanye ishara. Sema Bwana ameruhusu fimbo yangu inipitishe.
Preach it, Bishop. Come on.
Usiombe askofu, nenda yako. Maana Bwana ameniambia nenda kwa uwezo ulio nao. Basi fimbo yangu ni ishara, nguo yangu ni ishara, kazi yangu ni ishara, nyumba yangu ni ishara, wazazi wangu ni ishara, watoto wangu ni ishara, ndoa yangu ni ishara, mahali nilipo ni ishara. Maana Bwana amesema nenda kwa uwezo ule ulio nao.
Come on, Bishop. Come on, Bishop.
Yeremia anasema mimi ni nani Bwana hata uniite? Mungu anamwambia usiseme niko mtoto, utakuwa nabii juu ya mataifa. Utaongelea watu ambao wamekosa mwelekeo, watu ambao wamevurugika, wamechanganyikiwa. Utawapa mlango wa kusimama ili makusudi ya Jehova Mungu wa Israeli ionekane kukupitia wewe.
Yes, Bishop.
Nimekupa ruhusa ya kupiga, kuangusha, kukanyaga, kubomoa, kung'oa, kuharibu, kusambaza na tena usimamishe kwa uwezo wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo hakuna atakayesimama mbele yako.
Come on, Bishop.
Sio muda wa wagoigoi tena, ni wakati wa mashujaa. Ambia mwenzako ni wakati wa mashujaa. Haleluya. Achana na ugoigoi. Wanaokusindikiza wanakusudia maovu, wanakusudia ukufe, lakini utawashangaza kwa sababu kitakachotokea kitawaambia Mungu wako anaishi.
Come on, Bishop.
Naona ishara katika safari ya Paulo. Kwanza, Paulo alijua jina ya kisiwa ambamo anaishi baada ya kuokoka katika hatari. Kuna mahali Mungu anakupeleka hujapajua. Utakapotoka katika shimo, katika bahari ambamo meli imepasuka, utagundua kisiwa kipya. Sema kisiwa kipya kinaitwa Melita, yaani mahali pa ukombozi. Haleluya! Wakati umezama, huna habari ya kwamba Mungu anakupeleka Melita. Mungu anakupeleka mahali pa ukombozi, mahali ambako na wale ambao wanaishi hawakutaki.
Come on, come on, come on. Preach it.
Usingoje watu wakupatie njia. Wewe nenda tu kwa mpango wa Mungu, njia itafunguka. Mungu alishangaa wakati Musa naye analia. Wanamuuliza, Musa, na wewe unalia? Kama ungelikuwa ungemwambia Mungu, maana na wewe hauoni venye liko. Mungu alimshangalia mtu ambaye walifanya mjadala na conference ya muda mrefu sana mlimani, akute bahari, alalamike pamoja na watu.
Mungu anamuuliza na wewe unalia? Uliza jirani, Mungu anakuuliza na wewe uko unalia? Hausikii haya? Tu n'as pas honte de te confondre à la langage de Dieu. Na wewe uko unalia? Mungu anakushangalia. Maana umeumba kwa mfano wa Mungu, lakini na wewe uko unalia. Kwa sababu Musa ajijue, anauliza Mungu, Mungu hata wewe peke hauone kama inafaa kulia? Nani hawezi lia hapa? Mungu anamwambia una nini mkononi? Anasema aka kafimbo tu. Unaona kwa mimi fuko na jisarau. Aka kafimbo tu, anamwambia kanyooshe, kamchangamshe Farao na majeshi yake. Oh, haleluya. Ishara ya pili nimeiona katika somo hili, Biblia inasema na hapo ndipo walichanganyikiwa. Shetani amefanya erreur kuruhusu uokoke. Alifanya erreur. Katika yote shetani aliyofanya, hapo hapo alikosea na hata samehewaka siku moja ile kosa, kwa sababu ile itamletea madhara ambayo atayaeleza maadamu utakuwa unaishi, na hata mbinguni atajuta kwamba wewe umeokoka. Shetani anasaga meno kuona nimeokoka. Ndiyo maana mimi maneno ya watu hainipoteze yake muda, maana ninajua yeye aliyeniita ya kwamba ni mwaminifu na wa haki. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitalialia. Shetani anajua uwezo wako kuliko unavyojijua. Shetani anajua mamlaka yako kuliko unavyojifikiria. Shetani anakujua na inatosha. Sio vibaya kujulikana na shetani. Mungu akikujua lazima shetani akujua. Kwa sababu katika operation zingine za kimbinguni shetani ana kazi. Hapo ni twiga wanakula, unachangamka. Shetani anakujua kwa sababu naye ni mtumishi wa Mungu. Lakini mimi ni mfanyakazi pamoja na Kristo, hatuna mradi mmoja. Ambia mwenzako usikue kolegi wa shetani. Kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, hatuko unité moja na promotion moja. Sisi ni wafanyakazi pamoja na Yesu Kristo, naye amesema atakuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. Hii ndio tofauti yetu na shetani. Maana si mimi tena ninaishi, bali Kristo ndani yangu, na mambo yangu yote yanatembea kwa imani. Ninaomba kwa imani, nahubiri kwa imani, naimba kwa imani, nashinda kwa imani, kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu kwa imani. Sema kwa imani, lakini kwa ajili pia ya moto. Maana imani ni moto. Biblia inasema Paulo alipowasili na watu wote wanatetemeka. Watu wote walikuwa wanatetemeka. Majira ilikuwa imewakataa, zoruba ilikuwa imewachangamkia, moto ulikosa, mvua ilinyesha sana, zoruba iliwapiga sana, wakawasili wanatetemeka. Mtu aseme kutetemeka. Sasa waimbaji hawa wanaimba wimbo unasema, usiogope wala kubabaika, bali mimi ni Mungu wako, hakika sitakuacha. Hivi ndivyo wanaimba hawa jamaa. Baridi inaweza kukutetemesha, majira inaweza kukutetemesha, ardhi inaweza kukutetemesha, mbingu zinaweza kutoa mvua ya kukutetemesha, lakini lazima moto ukongwe kusudi tofauti ionekane. Paulo alipowasili, wakati wanataka kukonga moto, wananyanyua kuni za kukonga moto, nyoka anapanda. Mtu atakayetembea na Mungu akizani liko na kontra na shetani atashituka na matukio mabaya. Hakuna mtu anatengenezaka ndoa kusudi adivorce. Hakuna mtu anachumbiaka kusudi apige mke wake. Hakuna mtu anaanzaka butike kusudi aifunge. Lakini uko unajua kila kuni unazozikusanya mna nyoka. Sasa hapo niletee masikio vizuri, kwa sababu nikikupeleka peleka katika uwepo nilio nao, uwepo wako hautatumika. Kila kuni unazozikusanya.
Tulikanyaga, tulihubiri. Yesu akasema hayo ni mazuri, pana kizuri zaidi, majina yenu yamesajiliwa mbinguni. Huu ndio ushindi, kwa sababu isingekuwa hivyo, nilimuona anateremka kama uwepo wa kimapepo katikati ya watoto wa Mungu, kama radi, kama mfumo, lakini hakuwaweza, maana mnakuwa na kilifanyika chini ya kontrole ya Mwenyezi Mungu wa zamani zote. Sema Yesu ana kontrole. Wanapofunga kuni na kuzinyanyua, pepo akaacha kuni akakamata mkono wa Paulo. Ina maana ya kumletea roho ya ugoigoi na umaskini, maana nguvu za utendaji ziko katika mkono wako. Bwana anasema kila utakachokiwekea mkono kitabarikiwa. Sasa shetani ameingia katika mkono wa mtu, usibarikiwe. Shetani amefunga mkono wa mtu, usifanye kazi. Amefunga mkono wa mtu, usiinuliwe. Ninamwomba Yesu aliye afungue mkono wa mtu. Ninamwomba mkono wangu umefungwa. Hasa lazima kutatokea kitu. Nitakuonyesha mkono wako utafunguliwa kivipi. Paulo alipokuwa anakokota kuni, watu wote wakasema huyu jamaa tuliwaambia ni mtenda mabaya. Unaona, tabiri za dunia ni kutuvalisha vikomo vya imbwa.
Pegere.
Tabiri za dunia ni kutuvalisha vikomo vya imbwa, vinaitwa
Pegere. Pegere.
Mpegere. Huyu jamaa anasema kwa mashi mpegere. Vikomo vya imbwa mna kengele wa kutaarifisha mbwa anapita hapa, kwa sababu kila mtu anayekuona anasema ndio ule farasi, ndio ule, ndio vikomo vya imbwa. Ambia mwenzako Yesu anakuvua vikomo vya imbwa leo. Mtumishi wa Mungu joka. Na wakati Paulo anaona joka, watu wakasema huyu jamaa tuliwaambia mko mnamsaidia, lakini nishindikana. Mabetize yake, mabaya yake, madega zake, vyenye anafanyaka huyu bwana ndio inamfuata. Sisi tuliwaambia mnajitetea kwaye na kule kafanya. Pana watu wako wanatabiri juu yako kana kwamba wanaishi moyo wako na wanaishi moyo wa Mungu aliyekuita. Maana ndugu zake na Daudi walisema tunaiwaka ujanja yako Daudi. Sisi tulikwambia hapa watu wako wanataka kujifanya kama wanakujua. Hakuna anayekujua isipokuwa Mungu anayekuumba. Ndiyo maana inabidi moto ikoe. Ndio maana nisema kwa ajili ya moto, kwa ajili ya moto. Paulo akafanya kama asikie wanavyomzi yake. Kinachokufanya usikuwe na nguvu wewe ni kusikiliza sikiliza. Anasema tena hae, anasema tena hae, acha waseme. Ni mchana, jioni ni mapumziko. Kila mtu atajishughulikia jioni, acha waseme. Wewe fanya kazi tu, wewe endelea tu, wewe gusa venye uliitiwa, achana nao waseme. Hakuna mtu wa domo za kilema. Unaona hawa jamaa hawana miguu wanasema. Ukitaka ujue katoto kenye makelele munyumba ni kale hakakutembea haraka. Kanaimba, kanaongea, kwa sababu hakana shughuli mbili isipokuwa kusemea kwenye kako. Mwambie mwenzako usikuwe kilema, tena usikuwe kisheta. Unadhani unashinda mobilo yako, unaandika mkompyuta, unaingiza hela, unahesabu pesa, uingie ndani ya gari, ulete vitu kwa entrepot, upande uteremke kupoa, urudie uende kwa aeroport, wakuletee mabordero, uziingize ofisini, uzisajili mrejista. Utapata saa ya kusema John Mtamba. Ni ushenzi huu wa kukosa kazi unatuma huko mtu wa makelele makelele. Huu ujinga huu wa kimdomo mdomo uishe, mazingira yetu yapate kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Achana na mwenye anafanya vya anafanya. Kila mtu anafanyaka vya yake na vya niveau yake.
Naye ni vya nivo yake. Wewe fanya vya nivo yako, wewe fanya vyenye uliitiwa, wewe fanya vyenye uliwekewa pembeni. Maana msingi wa Mungu ulio imara umesimama na umewekwa muhuri, unaandikwa hivi: Bwana anawajua walio wake. Na hapo unasema full stop, anajua na mimi ananijua, na mimi amenichagua. Hakuna swali, hakuna swali. Ni habari za ufalme. Katika wiki nimesema hakuna maandamano wala mgomo, maana Mungu akisema anatembea nyuma ya neno lake alitimize. Hatembei nyuma ya mawazo yako, kwa sababu ni ya Kirundi, na ingine ni ya Kinyarwanda, ingine ya Kikongole. Sasa neno la Mungu linakuwa na asilia ya mbinguni. Hakuna udhaifu wala ugoigoi mbinguni, wala hakitaingia chochote kilicho kinyonge katika ufalme wa Mungu. Na Yohana anasema tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Hapana maana tunaenda mbinguni, ufalme umekaribia. Tusitubu tu tunaenda saa hii mbinguni. Siku ya kwenda mbinguni hakuna ijuae siku wala saa, lakini ufalme umekaribia. Wakati wa kuamuru vitu vitokee na vinatokea. Wakati wa kusimamisha neno la Mungu linafanya kazi. Wakati wa tofauti, wakati wa fire, wakati wa moto, wakati wa fire, wakati wa mamlaka isiyo ya kawaida imefika. Waebrania 12 nasema maana Mungu wetu ni moto ulao. Ufalme ukija, Mungu akija, moto unakuja. Mtu aseme moto. Akakamata mkono akamkungutia yule nyoka motoni. Haleluya! Pasipo kujibu maswali wala maelezo ya wagoigoi, akamkungutia nyoka. Haleluya! Mtu anakunguta nyoka anayemzingira katika roho na mkurute shetani, mwingize huo, mwingize ndani katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nyoka anayezingira uchumba wa mtu aingie motoni. Nyoka anayezingira kazi ya mtu aingie motoni. Nyoka anayezingira jamaa ya mtu amkungutie motoni. Kunguta ile nyoka anazingira mke wako. Ndiye mke wangu, simama katika nguvu tujenge ndoa yetu. Kunguta ile nyoka anazingira kwa yenu, maana inahitaji simame. Kuta nyota, nyoka, nyoka, nyoka anayekuchelewesha. Kaka. Wakati unakunguta nyoka usicheze, akiona katoto anakanyaga. Kwa sababu hata kujua Mungu haumjui. Wanangoja waone nyoka anaanguka motoni. Wakasema lakini atavimba. Lakini atavimba hata kama lakini atavimba. Sikia jinsi shetani haitikake defeat. Jana alisema uko mwenye dhambi, leo akasema una mapepo, kesho akasema umeanguka. Hapa wanasema atavimba. Kama havimbe ataanguka. Ambia mwenzako usinitokee nabii wa mabaya wewe. Anguka na sitavimba. Ndabakia hivi. Sitaanguka na sitavimba kwa ajili ya moto. Kwa ajili ya moto sitaanguka na sitavimba. Wewe uone jinsi atakuwa. Hakuna vile ndakuwa. Hauyayo ndakuwa. Ndakuonesha nini ndakuwa. Haleluya. Difference yetu na dunia ni moto tu. Haiko makelele, moto tu. Tunahitaji moto utokeze tofauti. Maana tuko msezo ya moto. Sema sezo ya moto. Ni wakati wa moto. Haiko wakati wa kusema sema. Parlemana iko na renyo sawa hii, Werrason iko na yake, Olomide iko na yake, Fally Ipupa tusiongee, na kina Lucky Dube waliohamishwa, Alpha Blondy akiita wanaingia. Tofauti ni fire. Tofauti ni moto. Kila mtu asimame aseme moto unasimama juu yangu ili niwe wa tofauti. Amen. Amen. Mungu akubariki. Amen. Pake naona mmeokoka tena Wakristo wasilimu. Hamna muda wa kuringaringa na shetani. Mnatembea Yako mwingine inaharibika, ni kwa ajili yako mambo yanaharibika, ni kwa ajili yako, ni kwa ajili. Elia akasema mambo ya majadiliano tuweke kando, tupande Karmeli na msiende mikono wazi, tupeleke huko ng'ombe, tutamwita Mungu atakayejibu kwa moto. Huyu atakuwa Mungu wa kweli, Mungu wa moto. Tutawakilia maongezi maongezi, tupandishe moto mlimani. Tuache habari habari, watu wa Bukavu, watu wa Goma, watu wa Kinshasa, watu wa Kisangani, watu wa Lubumbashi, watu wa Kongo, Wanyarwanda, mwache madomo makelele, tuache maneno ya kienyeji. Huyu ni Mnyarwanda, huyu analipua, huyu wewe una nini? Kama analipua wewe una nini? Sasa kwa jina la Yesu. Elia anasema tunasumbuana kwa nini? Kila siku oh, Elia analeta krizi. Oh, Elia alisema mvula isinyeshe. Oh, na mfalme naye anachanganyikiwa. Nashangaa. Mungu asaidie wafalme walio hapa wasichanganyikiwe. Na mfalme naye anachanganyikiwa katika mambo yao. Na anaambia Elia, haiko wewe ndio unatuma vitu vinatuvurugia muhimu mwingine. Elia anamwambia funga kinywa, iko wewe na bibi yako na la kwenu, kwa sababu mimi ninatembea katika moto na utauona. Twende mlimani. Na sitaki nipite wa kwanza. Wabiso wako kende liboso. Yole kambangu na yesima. Na yena moto na yepe na verite. Oh, Bishop anasema basi nafunga mara moja, maana roho za manabii zinatii nabii. Mepake. Haya, shangilia Bwana kwa makofi. Na mara moja usimame tumuombe Mungu kwa sababu ya vitu hivi ibada ya pili. Yoza Nzambe na bikamwa, yoza Nzambe na bikamwa, yoza Nzambe na bikamwa, yoza Nzambe. Yesu yoza Nzambe na bikamwa. Elika Sababu sikuifanya kwa ibada ya kwanza,
Comme je n'ai pas fait au premier culte,
nitaifanya sasa kwa ibada hii ambayo ni ya mwisho kwa wiki hii pamoja na ninyi.
alors je vais le faire au dernier moment à cette semaine avec vous.
Naitwa Daniel TCHIBO,
Je réponds au nom de Daniel TCHIBO.
ninakuwa pasteur evangeliste
Je suis pasteur évangéliste
kwa Assemblée Emmanuel de Bukavu.
de l'Assemblée Emmanuel de Bukavu.
Pia ninakuwa kiongozi wa huduma inaitwa Leo na Bwana.
Et je suis aussi le dirigeant du ministère qu'on appelle Aujourd'hui avec l'Éternel.
Ninakuwa na mke na jamaa,
Je suis mariée, j'ai une famille là-bas.
na huyu anaofuata na ule pale anaofuata na huyu kijana ndiye wa mwisho.
Et la jeune fille en rose vient. Et finalement la jeune fille en bleu. Pour terminer avec le petit garçon.
Amen.
Amen.
Mnaweza kushangilia makofi kwa wana hawa.
Pour la famille.
Kama Bishop amesema, ninakuwa pia na baba mkwe wa jamaa langu
Comme le bishop a dit, vous faites aussi partie de ma famille.
ambaye anawakilisha jamaa langu, maana baba mkwe amekwishahamia mbinguni.
Parce qu'il représente ma famille, parce que le responsable est déjà parti.
Na Mungu ni mzee wa kanisa kwa wiki msepaki.
C'est le Seigneur.
Naona tunakuwa jamaa kubwa hapa sana.
Vous voyez que nous avons une grande famille ici.
Hivi ndivyo tunamshukuru Mungu, maana ametufanyia hii connection kubwa.
Nous glorifions Dieu pour cette connexion.
Ninamshukuru kwa kipekee Bishop John Mutamba, maana ameniheshimisha.
Je remercie personnellement le bishop John Mutamba.
Mungu wangu awe Mungu wake na Mungu wake awe Mungu wangu.
Que ton Dieu soit le mien. Et que mon Dieu soit le sien.
Mungu ampe mzazi na Mungu awe na mimi.
Ici,
Pale walipokuzika
là où on t'a enterré,
inahitajika ufufuke pale.
il est nécessaire que tu ressuscites là-bas même.
Ukienda fasi nyingine watazani uko pepo.
Si tu vas ailleurs, on va croire que tu es un fantôme.
Hapa ndiko wanajua sura yako.
C'est ici qu'on connaît ton caractère.
Hapa ndiko wanajua wewe ni nani.
C'est ici qu'on te connaît.
Hapa hapa ndiko wamekuchoma mkuki.
C'est ici qu'on t'a tué.
Hapa hapa ndiko wamekupiga rungu.
C'est ici qu'on t'a fait assassin.
Hapa hapa ndiko wamekuweka misumari mkononi.
C'est ici qu'on t'a mis des clous dans la main.
Inahitajika na ufufuke hapa.
Il est nécessaire que tu ressuscites ici.
Ambia jirani, wanasema ufufuke hapa, usikimbie.
Dis à ton prochain, on a dit que tu ressuscites ici, ne fuis pas.
Pale kukimbia, usiende fufukia fasi nyingine, hawatakuamini.
Ne pars pas ressusciter ailleurs, on ne va pas te croire.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 18.
Un roi
Sura 18.
1 Roi 18.
Wangenisaidia sana watengeneze vizuri nisiwasumbue kwa sauti yangu.
J'aimerais qu'on arrange bien le microphone.
Kwamba
Le